Niwapongeze waimbaji. Nina siku nyingi sijawaona hawa wa Upendo Kwaya. Siku nyingi sana. Leo nimewaona. Changamoto tu ni kwamba wachungaji waka tunafika sehemu tunasahauliana sana. Kigamboni mimi na miaka mingi sijaenda kusimama huko. Huwa wananisahau sana. Pengine na mimi waka nawasahau wachungaji wa Kigamboni. Sasa ndio inatokea hivyo. Lakini hapa nilikuwepo hapa sasa karibu miaka 10 iliyopita. Ila nyinyi mwezi mkaona kwamba ni miaka 10. Karibu miaka 10. Sasa nilikaa miaka 3, nikaenda Magomeni miaka 4, nikaenda Kongowe mwaka mmoja, sasa hivi nina miaka 3 pale nilipo. Karibu miaka 10. Lakini nawapongeza mna improve. Mliimba nyimbo zangu mbili za mwisho. Sio kwamba nilizitunga, yani maneno yake yako kichwani. Mlipozungumza habari ya karama, ndo somo ambalo nalofundisha, uzifahamu karama. Na nitajuaje kwamba mimi na karama ya namna gani? Sasa njoo ni box itakusaidia. Lakini mkaimba wimbo wa yani ile Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa kwanza mpaka wa 10, mmecheza hapo kwenye kalama. Mkarukia ile wimbo wa mwisho mkaimba habari ya neema. Neema ya Mungu ya okoa wanadamu wote imefunuliwa. Ni Tito sura ya 2 mstari wa 11 na 12. Ni zimekaa hapa. Sasa nikawa naona, yani naona mnavyoimba. Sasa huku sikukalili mafungu yenu, lakini mmeimba kwa uzuri kweli. Bwana wabariki sana waimbaji wote. Sasa baada ya kusema hayo, twendeni kwenye kipengele kilichonileta hapa. Mimi nimekuja kuhubiri ili tusambae twende nyumbani. Maana tukimaliza ibada hapa ni nyumbani. Hebu nizungumze katika Ufunuo sura ya 3. Msionifahamu kwa majina yangu, naitwa Charles Bahebe Sanagu. Nilikuwepo hapa miaka ya elfu, niliingia hapa tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2011 hapa. Kwani hujapata habari zangu kwamba nilikuwa hapa? Basi hayo usiyafuatilie sana. Haya, Ufunuo sura ya 3 mstari wa kwanza, soma mmoja tu na kukumbusha. Biblia inasema hivi: na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba, na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai nawe umekufa. Sasa kipengele changu kidogo tu nataka nikukumbushe. Nataka tuangalie muonekano wa kanisa lililo hai. Linaonekanaje? Muonekano wa kanisa lililo hai. Je, litaonekana limevaa tembea na nuruni? Je, litaonekana limevaa kitenge? Ama kama vile mlivyosuka hivyo wa mama? Ama kama sisi tunavyoonekana wa baba hivi? Au ni kuvaa joho na stola na mkanda wa kijani? Au ni kunyoa kama ulivyonyoa? Huo ndo muonekano wa kanisa. Muonekano wa kanisa lililo hai. Ni kwa nini? Naomba tusaidiane, kwa maana kwamba inafika wakati kanisa kama tulivyokuja hivi tunakuwa na matangazo mengi marefu marefu yanachosha. Inawezekana hata pale kwangu siku moja yalitangazwa matangazo, dakika zikaenda mpaka 50 na kitu. Mhubiri akaambiwa utatumia dakika 20. Elewa? Sasa sehemu nyingine kanisa tumelifanya kama maeneo ya chama. Tangaza matangazo sana na nini na nini na nini. Neno la Mungu hata sasa hivi ukiangalia kwenye ratiba yetu, ndio nilikuwa natakiwa nisimame na kuwatakia neema kufunga ibada. Muda umeshaisha. Umemalizwa na nini? Yote ni yetu. Kwa hiyo na mimi usinipangie muda.
Kwamba mbona muda umeshaisha. Ukiona muda umeisha, waga nawaambia mimi, toka silencer, toka pole pole, usihamasishe wengine. Kama ulipewa lifti ndio utavumilia. Kama ulikuja na mchuma wako, washa, ondoka kimya kimya. Na kama tumekubana hapo ambapo umepaki, tutakuambia pole, hatutatoka kwenda kutoa gari. Utavumilia. Muonekano wa kanisa ambalo liko hai linaonekanaje? Tungelikuwa na muda wa kujadili, tungejadili kwa pamoja. Sasa mimi naomba tu nikukumbushe machache. Kusudi langu ni kuonesha ukomavu kwamba kanisa wa Kristo tunapaswa kuonesha ukomavu wa imani, mshikamano, huku tukimzalia Kristo matunda. Iwe ni kwenye kwaya, ni lazima uonyeshe uimara wa imani yako, ukomavu wa imani yako, maana changamoto za maisha zipo. Utaugua, utapatwa na hiki, utafiwa, utazaa watoto. Kuna wengine unazaa watoto hukutarajia kwamba utazaa, wanakuja wawili. Nilipata habari moja, baba na mama wamejua kabisa kwamba sisi tulishafunga uzazi, hamna shida kabisa, hatutarajii, ikaingia mimba. Mnafanyaje? Changamoto zipo. Sasa katika hayo yote hayo, ni vizuri sasa uonyeshe uimara wa imani. Utaonekanaje? Jambo la kwanza, kuonesha kwamba wewe umekomaa, unaonekana wewe una jina na uko hai. Wasadi walikuwa na majina ya kuitwa kuwa hai, mbele za Bwana walikuwa wamekufa. Inawezekana kanisa la Mungu tukaonekana mbele za Bwana, mbele za macho ya watu tumevaa vizuri, tunaimba vizuri, machoni pa Bwana tumekufa. Inawezekana. Sasa wale wanaoonyesha kwamba wanaonekana kwamba wako hai, huonesha upendo kwa Mungu. Huonesha upendo kwa Mungu. Kwa nini? Kumbukumbu la Torati 6:5 mstari mmoja tu unasema hivi: nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa nguvu na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Kanisa linaloonekana liko hai ni lile linaloonesha Mungu linampenda. Mkristo anayeonekana yuko hai machoni pa watu na machoni pa Mungu ni yule anayempenda Mungu kwa dhati. Kumpenda Mungu kwa dhati, unampenda kwa nguvu zako, unampenda kwa akili zako, unampenda kwa vitu vyako, unampenda kwa nyumba yako, unampenda na vyote ulivyo navyo. Padri mmoja alikuwa anatukela sana miaka ile tukiwa Ukerewe kule. Ukimuomba lifti anakuambia somugule yawe. Soma ununue ya kwako. Omba lifti kivipi? Utamsimamisha atasimama vizuri sana. Wambwacha kampile bwacha siku padri. Wachalata. Sakile waso sasilangi somugule yawe. Ka unaomba lifti tu, soma ununue ya kwako. Kwa hiyo kuna wakati mwingine tunaacha kuwapa lifti watu kwa sababu gani? Ni mwaka huu au mwaka jana tukiwa na mama tunatoka, ni mwaka jana nafikiri tunatoka shamba huko kwetu huko. Alilima bamia. Waenda kuchukua bamia, tukapita sehemu tukanunua mahindi ya kwenda kuchemsha nyumbani. Baadaye tukaomba lifti na watu watatu. Jioni jioni inaelekea kwenye saa 1. Waingereza wanasema kwenye ka people there. Hiyo jioni jioni ile. Wengine wanasema kama mtu huyo. Yaani huwezi ukajua kwamba huyo nani anayekuja, people there. Unaona kama mtu anakuja lakini humuelewi ni nani, kama mtu huyo. Basi nikasimamisha gari, nikatoa darasa.
Jamani, sasa hivi ni jioni, tunaogopa watu kuwapa lifti. Nasema sisi ni watu wazuri sana, usihangaike mzee, sisi ni vijana watatu, usiwe na wasiwasi. Tumebeba mahindi, tukifika nyumbani tuchemshe. Na tumehesabu kwa idadi, kwa sababu pale nyumbani na idadi ya watu nao wajua. Basi tukawapakia wale vijana, ingieni, wakaingia. Shuka pale, chanika pale, mwisho pale, shusha, shuka, vijana wakashuka vizuri. Hatuna wasiwasi maana tumeshawaambia. Fika nyumbani, mahindi yamepelea. Sasa mbaya pale ni mimi nikikunyima lifti ama ni wale waliochukua mahindi? Kuna wakati mwingine hatufanyi mambo tunayopaswa kuyafanya ya matendo ya huruma, kumsaidia mtu, kumhurumia mtu, tunashindwa kwa sababu watu wanaonekana machoni pa watu wako hai, lakini machoni ndani ya nafsi zao walishakufa. Na ndivyo ilivyo vijana wengi. Kwa mfano mchungaji Ruma sasa hivi una wasichana pale, ni mfano tu. Na watoto wake naamini ni wasichana. Mlipata wa kiume? Sikumbuki. Sijui kama wako watatu wawili, sikumbuki. Nilishasahau, lakini kama wawili au zaidi ya hapo. Ndio kwa mchungaji ni shida sana. Sasa hivi nikisema niache nyumba hiyo na binti zangu na vijana wa Kristo wangu wa kanisani. Maana vijana mnaonekana hai machoni pa petu, lakini mle ndani kumefanyaje? Inakuwa ni mashaka mashaka. Sasa yaani wakati mwingine unakuwa wakati mgumu kweli. Mchungaji ulikuwa na safari ya kwenda, safari ya kulala, naamua tu rudi mapema, maana hakueleweki. Yani sio kwamba ni nyinyi, ni mfano tu, lakini sije mkahangaika sana. Tunaweza tukaonekana tuko hai machoni pa watu, lakini kumbe ndani kumefanyaje? Sio kama naeleweka. Sasa ninachotaka kusema hapa ndugu zangu, huyu mtu ambaye anaonekana mbele za Mungu yuko hai, huonesha upendo kwa Mungu kama neno la Mungu linavyosema, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Kwa nini aliyasema haya kwa Wayahudi wakiwa wanatoka katika nchi ya Misri wanaelekea katika nchi ya ahadi? Wayahudi waliambiwa wampende Bwana Mungu. Kwa nini? Wakiwa katika nchi ya Misri walitumikishwa mateso, mateso, mateso na mateso, walitumikishwa. Na hata sisi kabla ya kumjua Yesu tulitumikishwa kwa mateso na mateso na mateso. Sasa nimeshamjua Yesu. Kwa hiyo ni vizuri nimpende Bwana Yesu kwa kila namna. Hata kama mtapita kwenye changamoto ya kila namna, mpende Bwana Yesu katika maisha yako. Mpende. Kuna changamoto zipo. Kwa nyinyi wasichana ambao hamjaolewa, ni msichana mzuri lakini huolewi. Huolewi, unafanyaje? Zipo dawa ambazo niliwaambia sehemu kwamba nikigusa hivi mzee Budigila hivi hivi, nikaenda hivi, unanifuata kokote ninakopita. Inuka baba unifuate. Inuka tu. Simama tu, si nimeshaugusa. Twende. Kwa hiyo nimeshamgusa kokote nitakapokwenda, huyu bwana atafanyaje? Atanifuata. Ipo dawa ya hivyo. Umeelewa? Sasa nimetolea mfano wa Budigila. Sasa nataka nitolee mfano wa mwanamke. Uone sasa kitakachotokea. Zipo dawa. Kwa hiyo ninaanza safari. Nitaenda mahala popote pale. Unacheza na nguvu ya dawa. Unacheza na nguvu ya dawa. Umemwona huyu? Paka ndani. Unaonaje kama ningemgusa mkeo?
Ungesema mchungaji wanaenda kufanya nini huko? Hapa hamwezi mkauliza swali, huyu ni mke wangu huyu. Kwa hiyo msipate shida. Sasa ndugu zangu, ni waombe. Tunapopita kwenye changamoto za kila namna, iwe kukaa siku nyingi bila kuolewa, kijana wa kiume ni mzuri, una sura nzuri, unapoenda kuongea na madada wanasambaa. Sasa hawa wanaamua sasa, mnajua hii vijana, si mnajua hii? Umeelewa? Mnajua kipapai na kigodoro, si mnajua? Mnaamua kupitia huko sasa. Please, wakati wa shida yoyote usikubali kutengeneza hii, kutengeneza kigodoro ama kutengeneza mpapai. Ipo na ile ya kiki, si mnaijua? Naongea na washamba sana, ingawa najua na nini walewa. Ha? Ile ya kiki, si unaijua ile ya kiki? Na hiyo nayo vijana inawasaidia katika maisha yao. Sikilizeni niwaambie, Biblia imesema tumpende Bwana Mungu kwa nguvu zote, kwa akili zote. Kwa nini? Changamoto za maisha zipo. Mpende Bwana Mungu wako kwa akili zako, kwa nguvu zako, kwa elimu yako, kwa kila kitu mpende Bwana Yesu. Kwa nini? Ukimpenda Bwana Yesu ndo muonekano wa kanisa ambalo liko hai. Usije ukaonekana una jina lakini machoni pa Mungu umekufa. Mpende Bwana Mungu wako, utaishi siku nyingi. Chezeni. Tutakuja sisi tunakutia ndani, tunasambaa. Na kula tumekula. Hatutaacha kula kwa sababu umekufa. Tutakuwa watu wanalialia tu kwa mbwembwe. Mwisho wa yote tunakula tunasambaa. Pende Bwana Mungu wako. Sasa kwa maana hiyo sasa mambo haya uyakwepe mawili. La kwanza, usikubali kujiungamanisha na miungu mingine. Usikubali. Miungu ipo na inaishi. Miungu ipo. Ipo. Mama na wengine mnawezekana mnajua kuna ule utani wa nguvu za nini? Wakamfuatilia nyinyi mambo ya sinema zetu. Kuna vijana wawili wana utani wa nguvu za giza. Anaweza akatandikwa huyu akalala siku tatu. Maana yake nguvu za giza zipo. Waka hamfuatilii sana mambo ya mtandao ninyi. Hilo la kwanza, usikubali kujiungamanisha na miungu mingine. La pili, Mkristo ni muhimu kusimama imara katika imani. Please, simama imara katika imani. Mawili hayo. La pili, kipengele cha kwanza kimeisha. La pili, huyu mtu ambaye muonekano wake ni kanisa ambalo linaonekana kuwa hai, huonyesha jambo hili, husamehe na kutokutunza kumbukumbu. Kati ya kanisa ambalo linaishi kwa maumivu ni kanisa la AIC. Unakuta watu hawasalimiani kanisani. Nini? Baba na mama walikuwa hawasalimiani. Kwa nini hawasalimiani? Na yawezekana humu kuna watoto hawasalimii wakubwa kwa sababu wamefundishwa nyumbani. Mimi niseme hivi ndugu zangu, kanisa la Mungu kuna wakati unafika sisi hatusalimiani. Biblia inasema kusamehe na kutokutunza kumbukumbu. Kuna kina baba wanaishi katika ndoa zao, baba na mama hawasalimiani. Akikosewa anaandika, mna diary. Kuna akina mama hapa mna notebook, mnaandika kumbukumbu za makosa ya mwenzi wako wa maisha. Ama akina baba wapo wanaotunza. Hata vijana kuna wakati mwingine umesema na binti unaandika, unatunza kumbukumbu za makosa. Sasa ukisoma Marko sura ya 11 mstari wa 25, Marko 11:25 anasema, nanyi kila msimamapo na kusali sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu.
Wanakwaya, ili mambo yaende, lazima ufike sehemu ukubali kusamehe. Alimchukua kabisa mtu wangu bwana. Yule alikuwa mtu wangu. Kamchukua. Na kujaje? Halafu tunaimba kwaya moja. Mimi huyo mpaka kufa, hatutasalimiana. Alimchukua mwenzi wako, ulishamtolea mahali? Kumbe hata mahali hujamtolea. Na yuko kwenye process ya kufanyaje? Ya kumtolea. Kwa hiyo mtu ambaye hajaolewa na hajaoa anakufuri. Asiolewe na mtu mwingine. Halafu ndo nanuna, kuna wasichana wengi sana Tanzania. Kuna wavulana wengi sana Tanzania. Kwa nini mnuniane? Sio kwamba naruhusu sasa mwe mnachukuana. Sikuwa na maana hiyo. Nilikuwa na maana ya kwamba binti ambaye bado hajaolewa ana haki ya kuolewa na mtu anayefanyaje? Anayemtaka. Si ndio hivyo jamani? Sasa na wewe unaweza, kuna wengine wanaume hamjui kujieleza. Unafika kwa binti anakuambia sema basi, hujui la kusema. Kanakuja kajamaa ambao kamefundishwa kusema. Kakasema maneno yakaingia. Sasa asiyafuate maneno ya kajamaa kaliko sema kakamejieleza vizuri. Hata kipindi kile tulikuwa na masomo ya insha. Andika insha yako hapa. Mwingine anakomea mstari miwili, mwingine anajaza ukurasa. Mwalimu ampe marks 8. Wa mstari mitatu tu. Jieleze. Mimi wakati nataka kumuoa mama mchungaji, nilikuwa najieleza vizuri sana. Nitakujengea nyumba, nitakununulia gari, miaka ile. Najinadi. Nitakufungulia akaunti. Najinadi. Si ndio hivyo? Najieleza. Nyumbani tuna ng'ombe, hata ndama huna. Lakini nyumbani mimi waga wanafurahishwa sana na baba wa jogoo. Baba wa jogoo ana lugha nzuri sana kwa mama kuku. Kila wakati anamwambia nitakununulia gauni, nitakununulia gauni, gauni refu mpaka chini. Kila wakati anamwambia hivyo. Anamfanyia hivi. Kwa anamfanyia hivi. Anafanya nitakununulia, nitakununulia, nitakununulia gauni refu, refu, refu. Mama kuku anaruka, anaruka. Jamaa tena anaita chan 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 chan, anakuja, nitakununulia, nitakununulia gauni, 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 gauni refu mpaka chini. Alafu baadaye mama kuku anasema nimekubali gauni. Hata alipata wapi gauni la bwana Jogoo? Lini? Jogoo alishaenda dukani lini? Sasa mimi niseme hivi ndugu zangu, kuna mambo ambayo yanatufanya tusisalimiane, mengine ni ya hovyo kabisa, hayana maana yoyote, lakini watu wamenuniana. Kuna wengine anamuona mwenzake amesuka kama mlivyosuka hivyo. Unajua hata kusuka hivyo napo kuna gharama. Kule kuna kusuka kwa shilingi 2000 au 500. Mwingine kajazia shilingi 20,000 kichwani, mwingine 80, mwingine mpaka laki. Alafu unashindana na mtu kama huyo, utakuwa mwizi tu. Mwenzako ana uwezo wa kusuka kwa 100,000. Si hata haya mawigi mliovaa yana gharama. Yapo ya 5, yapo ya 10, yapo ya 50, yapo ya laki. Ukiliangalia la laki unasema eh. Lakini na mwingine unaangalia huyu naye kasuka tu bwana, ili tu basi siku iende. Halafu sasa unakutana mtu kamnunia mtu kasuka msuko wa shilingi ngapi? 100,000. Si uwezo wako ndo huo. Tulia na uwezo wako. Hata mlivyoshona hivyo, kuna wengine wameshona kwa gharama kubwa sana. Kuna kushona kwa shilingi 10,000 tu, gauni likashonwa. Hata 2,000 likitenga linatobolewa tu hivi basi. Kwani mnabisha? Sisi tuna macho tunaona. Kuna majoho nilivyovaa joho hili, yapo majoho ya shilingi 20,000. Yapo majoho mpaka 900,000 joho moja. Unamwona mwenzako kavaa joho la 900,000 unamnunia.
Kiatu cha shilingi 100,000 na vipo viatu vya shilingi 2,000. Ni uongo kweli? Nendeni Mlimani City, mnabisha nini? Kuna viatu vinauzwa nusu, kimekatwa. Hawezi akakiuza kizima kizima, kinaweza kikatoweka na milioni 2. Kuna watu wanavaa kiatu cha shilingi milioni 2. Unamuona unamnunia. Kuna mtu anavaa koti la shilingi milioni 2. Siku moja nikauliza Mlimani City, nikauliza nikinunua koti la milioni 2 na viatu nitapewa na suruali nitapewa, nikamwambia kwamba hili ni koti tu. Hivi inakuja kweli akilini kama mimi hapa nilipo naenda kununua koti la shilingi milioni 2? Pato langu la mwezi ni shilingi ngapi? Lakini kuna watu humu ana uwezo wa kununua makoti. Kuna siku moja nikawa Mlimani City nazunguka zunguka mle, nakutana na jamaa na wanao. Wana yale ya kusukuma yale. Wanafika kwenye yale maduka ya mashati yale. Mashati matatu shilingi 200,000 mpaka 300,000. Hivi watoto wanakusanya tu mashati wanaweka mle, wanakusanya tu. Daddy, this is a cheap. Anasema cheap. Akasema nini? Cheap. Anasema yani bei fololo. Wewe ukipewa 200,000 hapa unatangaza mpaka nyumbani tumetajirika. Sikilizeni niwaambie, kuna vitu vingine vinatufanya tusisalimiane, vitu vya ajabu. Ndugu zangu, tunapaswa tu tusameheane. Na mambo mengine kweli watu wanakwazana, lakini hayana maana yoyote. Sasa niseme hivi, Biblia inasema kwamba ukisoma ile Mathayo, Marko tumesema 11:25 nimeisoma, lakini ukisoma Mathayo 6:14 hadi 15 anasema upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabali, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya. Hii ni Wakorinto wa kwanza sura ya 13, mliuimba mstari wa 4 na wa 5. Ndugu zangu, tusihesabiane mabaya. Hilo ni jambo la pili kwa mtu ambaye anaonekana yuko hai. Hahesabu, husamehe na kutokutunza kumbukumbu ya makosa. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye amemjua Kristo. Na ukimjua Kristo, lazima sasa usiwe mtu wa kuhesabu mabaya. Mambo mawili ya kujifunza hapa kwenye kusamehe na kutokutunza kumbukumbu. La kwanza, kusamehe ni mlango wa kusamehewa makosa yetu. Narudia, kusamehe ni mlango wa kusamehewa makosa yetu. Pili, kusamehe ni njia ya kujenga mahusiano na wale ambao tulikosana ama wadeni wetu. Kwa mfano, mimi kama huyu baba nilikuwa sisalimiani naye, ninaposameheana naye, tunapoombana msamaha, tunajenga mahusiano ya maisha. Kwa hiyo kusameheana ni mwanzo wa kujenga mahusiano mapya. Mwisho, nimalize sasa kipengele changu cha mwisho. Kanisa ambalo linaonekana liko hai, muonekano wa kanisa lililo hai, ndugu zangu, humtolea Mungu matoleo, humtolea Mungu sadaka, humtolea Mungu mavuno, humtolea Mungu zaka, humtolea Mungu shukrani. Kwa nini? Ukisoma katika Mambo ya Nyakati ya Kwanza 29 mstari wa 11 mpaka 14, neno la Mungu linasema, Ee Bwana, ukuu ni wako na uweza na utukufu na kushinda na enzi, maana vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako. Ufalme ni wako, ee Bwana, nawe umetukuzwa na umkuu juu ya vitu vyote. Anayesema haya ni Mfalme Daudi. Mfalme Daudi alikuwa ni rais kama rais wa nchi ya Tanzania hii. Anasema kwamba ukuu ni wako, akiwa yeye ni mkuu na kiongozi mkuu wa taifa la Israeli. Anasema uweza ni wako. Anasema hivyo Daudi. Lakini si hivyo tu, anasema utukufu ni wako. Ukienda katika nchi ya Israeli, kati ya kaburi linaloabudiwa katika nchi ya Israeli ni pamoja na kaburi la Daudi. Wanaabudu masaa 24. Kwa nini? Inaonekana Daudi alikuwa kiongozi mzuri sana.
Daudi alikuwa ni mnyenyekevu sana. Daudi ni kweli aliua watu wengi sana. Aliua. Lakini Daudi alitambua ya kwamba mwenye ukuu, mwenye utukufu, mwenye uweza ni Mungu pekee. Kwa hiyo Daudi alimtolea Mungu kwa sababu alijua Mungu ndiye mkuu. Alijua Mungu ndiye mwenye utukufu. Alijua Mungu ndiye anayeweza. Wakati mwingine tunaleta sadaka zetu mbele za Mungu, hatujui kwamba kwa nini tunakuja mbele za Bwana. Tunashindwa kutambua kwamba Mungu ni mkuu, Mungu ndiye anayeweza, Mungu ndiye anayestahili utukufu. Kwa nini? Tunapita kwenye mazingira magumu, tunapita kwenye maisha ya shida, wakati mwingine tunauguliwa, tunapita kwenye changamoto ngumu, wakati mwingine unasimamishwa kazi, unapita kwenye wakati mgumu, wakati mwingine unaenda kuomba kazi unakoswa. Lakini bado tutambue kwamba mwenye kazi mkuu ni mmoja tu, ndiye anayestahili kuabudiwa. Daudi anasema ukuu na uweza na utukufu ni vyako. Ee Bwana, ukuu ni wako, weza, utukufu, kushinda, enzi, maana vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako, ufalme ni wako, ee Bwana. Daudi pamoja na kwamba alikuwa mtu wa dhambi, lakini kuna wakati ulifika akatambua ya kwamba anaonekana mbele za Mungu yuko hai. Kwa nini? Anatambua ukuu wa Mungu, anatambua uweza wa Mungu, anatambua kwamba ndiye Mungu anayestahili kupewa utukufu. Lakini sasa wewe unapofanikiwa kidogo tu, digrii ya kwanza unaanza kutamba mitaani umesoma. Mke mmoja tu na watambia watu. Kuna watu walioa. Uliza Daudi, muulize Sulemani. Tamba maisha ya baba yako. Baba ana gari, mama ana gari. Unatamba nyumbani mmejenga. Yako. Ni yako hiyo. Yako. Nini chako? Hata nguo ulizovaa hizo umenunuliwa. Nini chako? Uzima ulio nao sio wa kwako. Nini chako? Jua kwamba wewe ulikuja uchi. Nani alikuja na nguo hapa? Tufike sehemu tutambue kwamba tunapompelekea Mungu matoleo, tujue kwamba Mungu. Sasa unakuja mtu hapa na shilingi 1000 anachambua, anaichambua, anaichambua, tena anatoa hizi 1000 iliyochoka. Mpya anatunza. Hilo la kwanza. Daudi mstari wa 12 anasema utajiri na heshima hutoka kwako wewe Bwana, nawe watawala juu ya vitu vyote, na mkononi mwako mna uweza na nguvu, tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Sikilizeni niwaambie wanachanganyikeni na watu wa Kigamboni na watu wa Changanyikeni na watu wa Ukonga. Hapa tuko leo watu wengi kweli. Kuna wa Ukonga wapo hapa, lakini kuna wa Chanika wapo hapa. Sikilizeni niwaambie, utajiri unatoka kwa Bwana. Unatoka kwa Bwana. Ingawa na dunia hii, sikiliza ufunuliwe ujue. Ukitaka kutajirika, zipo njia fupi za kutajirika. Utakuwa tajiri kweli, hutakuwa na faida mbinguni. Zipo njia. Sio kwamba hatuzijui, tunazijua. Tunazijua njia. Unatajirika muda mfupi. Kwa nini? Bwana Yesu alichukuliwa na shetani, akaonyeshwa, ambaye kwamba hebu niabudu, nitakupa vitu vyote hivi. Kwani kuabudu si kwani kuabudu tu basi yanaisha, alafu nakuwa tajiri? Bwana Yesu akasema kwamba no, imeandikwa. Ndugu zangu, tutambue kwamba utajiri unatoka kwa Bwana. Kwa hiyo unapotoa, unapoleta, lete kwa Bwana. Kuna wakati mwingine wachungaji tunaishi maisha magumu sana. Unaongoza kanisa kama hili, halafu unapopeleka ushirika mtakatifu naenda na Dala dala. Dala dala kabisa. Na siku nyingine mchungaji Hezron alikuwa na msimamo. Kulitokea msiba pale Mbezi Louis. Ni kwa marehemu, na yeye alishalala yule baba. Yupo mzee mmoja pale Mbezi Louis alifiwa na mwanae. Tukaenda kuzika. Tunaingia kwenye zile gari, waumini wote wamekaa kwenye viti na tumevaa majoho. Tukaingia mle, mchungaji Hezron akasema kwamba tukaingia kweli, tusimame, hawainuki waumini wetu. Hezron akasema kwamba mchungaji shuka. Tushuke, shuka. Nikashuka kweli. Waache waende. Wakaenda mpaka Malaloni. Fika kule Malaloni ndio wanaanza sasa wachungaji tumesharudi kwa mashilanga, si kwa mashilanga, sisi tumekaa. Wachungaji, Vikristo vimekaa kwenye nini? Kuna wakati utafika, tumechoka sasa wachungaji. Kuna wakati utafika wa kwenda kuwasha magari yenu, na washa gari naenda nyumbani. Mtanifanyaje? Ananipigia simu, piga polisi kule, naambia kwamba nimechukua gari la Mkristo wangu, la mwanangu. Nachagua tena ile zito ninaloliona pale nje. Lete funguo, ingawa kuna mengine ya kuwashia vidole, tutakukata hata kidole, twende nacho. Umeelewa? Lakini ninachotaka kusema ni nini ndugu zangu? Ifike wakati tutambue kwamba kwanza watumishi wa Mungu kama leo mnavyowaaga hapa wachungaji. Naamini Manara na utaondoka hata na Vitsi. Inawezekana. Mimi naiona tu kwa mbali. Tukikosa hilo, hukosi pikipiki. Tukikosa na pikipiki, wala mnacheka. Lakini point yangu ni kwamba ifike wakati tujue ule uthamani wa Mungu wetu. Mungu wetu anaenda sambamba na watu wake. Bwana asifiwe. Vijana mnaosoma, ukifanikiwa anza na familia ya wazazi wako. Kijana ukifanikiwa, kumbuke wazazi wako. Wazazi wako ni pamoja na wazazi wa kimwili. Unaendesha gari mtoto, halafu baba yako mzazi wa kimwili hana gari, na unajisikia vizuri, unajenga nyumba, halafu baba yako wa kimwili hana nyumba. Haya, tuyaache hayo. Ukifanikiwa kijana, kumbuka kwamba kuna baba yako wa kiroho. Naelewa watu wa Kigamboni? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtambue kwamba kuna baba zenu wa nini? Mnatakiwa mwawabariki. Mlivyovaa hizi nguo zenu hizi, na kwa mama mchungaji mshonage hivyo hivyo. Mkishona kitenge, na kwa mama mchungaji mnashona tenge. Amina, mnasemaga amina tu lakini hamna. Mashati, simama wewe uliovaa hiyo shati hiyo. Wewe. Ni wewe. Ulivyovaa hivyo na mchungaji wako mshoneni hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Na waambia kitu ambacho ni cha kujua ile thamani ya wale wanaotumika. Sasa Mungu haonekani na sisi tunaonekana. Bwana asifiwe. Mnaonekana mko hai lakini mmefanyaje? Mmedadi. Kwa nini? Tunafanya sana mambo yetu sisi. Niliwaambia siku moja pale Chang'ombe, napeleka ushirika mtakatifu pale Kongowe. Nashuka tu pale Kongowe, mvua inanyesha. Na mimi na begi changu cha kichungaji. Mvua pika kutoka tu pale Kongowe pale, ufike pale Kongowe nimeshalowana. Kumbe mle ndani nimebeba nini? Mikate. Mikate ile sio ya chuma. Si ni ya nini mama mkwe? Si mikate ile ni ya ngano. Fika kule imeshakuwa uji. Unafanyaje? Wanasema sasa tufuate biskuti na nini? Sikilizani niwaambie watu wa Mungu. Leo tunaongea kanisa la Chang'ombe. Nilishajua. Wakati natoka pale na hama mwaka 2006 na ngapi ile na 11, nikaacha mchango wa shilingi milioni 1 wa kununua gari la mchungaji. Mimi sikulitumia ile gari. Sasa hivi pastoreti za Mwanza zimekuwa na magari kila pastoreti. Nyinyi hapa Kigamboni mnalo? Hamna? Hapa mnalo? Walishanunua gari hapa mama?
Mimi nikiwa mkuu wa jimbo niwahamasishe uthamani wa kumtolea nani? Mjue kwamba utajiri unatoka kwa nani? Anzeni na kuibariki nyumba ya Mungu. Nawapongeza sana, kanisa ni zuri, linaendelea vizuri sana. Kwaya mnaimba vizuri mahali hapa sana. Na mnafanya vitu vizuri. Mimbari zenu ni nzuri mno, watu wa Changanyikeni nzuri sana. Lakini mmetuzidi mpaka sisi. Kuna kitu mnakiona hicho hapo. Unaona mhubiri ni mchungaji Charles Bahebe. Haipo B pale, weka B pale katikati. Mimi sihitaji hivyo. Charles Bahebe Sanagu. Kaweka kabi hapo ndio inoge sasa. Kwa hiyo ninachotaka kusema ndugu zangu, haya ni maendeleo, ni hatua za maendeleo. Lakini hii ni sadaka. Ukiona vimewekwa hivi, kuna mtu kaumia. Bwana asifiwe. Kuna mtu amefanyaje? Ameumia. Na ili kweli ipendezeshe, lazima ifike sehemu tuumie kumtolea Mungu. Wakati mwingine unapotoa gari lako, unapotoa TV yako kama hii, unaenda kwa mchungaji unakuta mpaka jicho moja ubane kama unatengeneza asaa, ndo TV ya mchungaji. Nyinyi hapa mnataka tu muone makubwa makubwa hivi. Sasa ndugu zangu, ninawaambia kitu cha msingi sana. Niseme hivi napomaliza, watu wachanganyikeni, tupendeni kuishi maisha yaliyo hai. Mtu anayeishi maisha yaliyo hai humfanyia Mungu ibada ya dhati. Mtu anayeonekana kuwa hai huishi maisha ya kusameheana na wengine. Mtu anayeonekana kuwa hai huishi maisha ya kumtolea nani? Mungu. Nimaliza kwa kusema hivi, wakati mwingine unapoenda kwa mchungaji wako, nenda na something, nenda na chochote, iwe ngano, iwe tembele. Kama tembele tumechoka nayo sana. Nani mchungaji hapa hajui tembele? Ndugu zangu, wakati mwingine matembele sisi, mimi hata nikisikia harufu ya matembele naenda kulala tu. Tumechoka nayo. Maana mengine tumeyalima mpaka kule mashambani. Wakati mwingine nenda na kilo ka mchele. Bwana asifiwe. Wakati mwingine jua namba ya kiatu cha mchungaji wako. Jua namba ya mama mchungaji wenu. Watu wa Kigamboni. Kwa mfano mkiungana hawa mkasema kila mtu 2,000 mbili, tayari mwezi huo mnapata kiatu cha mama mchungaji cha 200,000. Na yeye anavaa. Ndugu zangu, ni aibu. Tunaenda kwenye matamasha ya wachungaji, mnaitwa kwenye viongozi. Siku ile tumeenda kwenye viongozi wa dini, watu wanapaki, watoto wa mama mdogo wanapaki magari mabichi. Sisi wakati wa kutoka ndo tukaambulia sasa ile haisi ya Magomeni, ile haisi ambayo kule Ulaya ni ya kuuzia mikate, hapa sisi ni ya makamu wa askofu. Sikilizani niwaambie, ni aibu. Mhaya mmoja, nimalizie na mfano wa Mhaya. Mhaya mmoja alialikwa kwenye mkutano, akafika pale akasema kwamba anataka aonekana na gari. Na kweli alikuwa na gari. Sasa wamemnunulia V ngapi ile V8 ile nzito. Sasa anafika pale anakuta magari yote wachungaji maaskofu wamepaki V8. Mhaya akasema kwamba nataka nijue wale ambao wanaopaki, wale ambao wamejaza full tanki wanapaki wapi? Yaani, umeelewa? Yaani ina maana kwamba kwenye gari kila mtu analo gari zuri, sawa? Sasa ataka sasa awaumbue kwamba ya kwake haina nusu tenki, ina full tanki. Nataka nijue wapi wamepaki wa full tanki. Watu wakamwambia kwamba sisi waga hatuchunguzi kwamba haya magari yana full tanki ama yana nusu tenki. Unajua ndugu zangu, wakati mwingine tunashindwa kujitambulisha kwamba mimi ni mchungaji wa wapi? Wachanganyikeni. Bwana asifiwe. Kama Mungu anavyotupenda basi tukae katika upendo. Majasho yanakutoka hivi. Ndugu zangu, niwaambie, pendeni kuonyesha uhai. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naangalia kiatu changu kimeenda shule. Hakuna ambaye ana kiwi kama hii ya kwangu. Kina kiwi kali cha hela. Bwana asifiwe.
Kwani mimi natokea kwenye kanisa ambalo liko hai. Nimalize kwa kusema kwamba Bwana watunze, Bwana wainue, Bwana mseme amina. Mseme nini? Bwana watunze, Bwana wainue, Bwana wafumbue macho. Mnapoenda kanisani mfanye haya mambo matatu. La kwanza ni kufanyaje? Muonyeshe upendo thabiti mbele za Mungu wenu. La pili, muonyeshe kusameheana ninyi kwa ninyi. La tatu, tuonyeshe kumpenda Mungu kwa kumtolea matoleo, wakiwemo na watumishi wake. Mungu wa rehema na neema aendelee kuinuliwa. Baba yetu, wewe ambaye ni mtakatifu, uishie milele, unatupenda na unapenda tuonekane hai machoni pako. Neno lako ni hai, limetukumbusha juu ya kukupenda Mungu kwa moyo wa dhati. Maana unasema kwa nguvu zetu, akili zetu, lakini tusameheane sisi kwa sisi, maana tukisameheana sisi kwa sisi ni mlango wa kusamehewa. Lakini mwisho, Mungu wa mbinguni, tukutolee wewe Mungu wetu, wewe ambaye ni Mungu unaishi, na tutoe kwa ajili ya kazi yako, tutoe kwa ajili ya kanisa lako, tutoe kwa ajili ya watumishi wako. Wewe ni baba yetu, utusaidie. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amina.